Kwa taarifa hizi kwa ishara. Na watu zaidi ya 70 wamepoteza maisha yao tangu mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kuripotiwa nchini mwezi Oktoba mwaka jana.
Naam, kulingana na daktari, kaunti 14 zimeathirika huku watu zaidi ya 3,000 wakiambukizwa ugonjwa huo kwa muda wa miezi 3.
Namna kama vile Emily Chebet anavyoarifu, kaunti za Garissa, Tana River na Wajir zimeathirika zaidi.
Ugonjwa wa kipindupindu ni mojawapo ya magonjwa yanayosambaa kwa kasi na hasa katika maeneo yenye mazingira duni kiusafi. Mwezi Oktoba mwaka jana, mlipuko wa ugonjwa huo uliripotiwa nchini na kufikia sasa watu 70 wamepoteza maisha yao katika kaunti mbalimbali nchini, huku watu 3960 wakiambukizwa ugonjwa huo. Visa vya hivi punde vikiwa watu wanne ambao walipoteza maisha yao katika kaunti ya Kitui.
The cases that occurred in Kitui were linked to cases from Garissa, in fact Tana River, Madogo area. And these were people that come from the Kavonokia sect in Kitui. They don't believe in presenting themselves to hospital.
Kulingana na msimamizi wa maambukizi wa magonjwa katika Wizara ya Afya, Daktari Emmanuel Okunga, kaunti ya Garissa na Tana River zinaendelea kushuhudia ongezeko la visa vya ugonjwa huo. Katika kaunti ya Garissa, kambi ya wakimbizi ya Dadaab inaongoza kwa idadi ya maambukizi ya kipindupindu.
We managed to treat and discharge 1,724 cases. Out of these, 1,505 are from the refugee camp.
We have a large influx of refugees that are congested and therefore sanitation challenges exist in the camps. So that is Garissa. We are also having the neighboring counties of Wajir and Tana River. These are major areas of concern.
Wizara ya Afya inashirikiana na washikadau mbalimbali pamoja na serikali za kaunti kudhibiti ugonjwa huo hatari.
We are working together with the counties, other line ministries like Ministry of Water, the water companies, the Ministry of Interior, and all other relevant ministries to conduct a whole of government response.
Wananchi wametakiwa kufika hospitalini iwapo watahisi dalili za ugonjwa huo wa kipindupindu kama vile kutapika na kuendesha. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.
Na mtazamaji, wadau wa kutetea haki za wasichana kutoka kaunti